Ya kwanza mbele ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mungu yani tusingefika hapa, na kwa sababu ukiangalia Dafesta ni kitu ambacho tunakiandaa kwa muda wa siku nyingi, na mpaka kufikia leo ni lazima tumpe sifa zake Mungu kwa sababu anastahili sifa. Ya Dafesta kama Dafesta, si tunaamini kila kitu kitapita sawa kwa sababu ya kila kitu kiko kwenye mpango na kila kitu kiko fresh. Nadhani kama unavyoona watu washafika wengi, kwa hiyo naamini kila kitu kitapita vizuri na kila kitu kitaisha vizuri.
Okay, lakini kuna baadhi ya wanaojiuliza kwa nini Dafesta inafanyika mara moja kwa mwaka. Kuna mpango gani mlioupanga mpaka iwe inafanyika mara moja kwa mwaka au kuna mabadiliko yatatokea hapo mbeleni?
Ya nadhani kila mtu anajua Dafesta ni event ambao inahusiana na tunzo, inatoa tunzo za wasanii. Na nadhani ukifuatilia BET, Gram, wote wanafanya mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo haiwezi ikawa vizuri sisi tuje kama mwaka mmoja tu tunatoa tunzo mara pili. Nadhani itakuwa make sense kwa watu wengine. Kwa hiyo ndio maana sisi tulifuata mkondo ule ule wa BET as a Gram.
Okay, na mnavyoandaa hizo tunzo, labda kuna changamoto zipi zinazojitokezaga, labda kwa sababu tunajua kuna yale mivutano ya watu wengi, unajua kila mtu anajisikia okay, huyu anastahili kuwepo hapa, huyu anastahili kuwepo hapa. Labda kwa upande wenu, na kwa sababu nafikiri mpo vijana karibia 6 au 5 kama sikosei, hilo linakaaje kwa makubaliano yenu ya kusema okay, tumekubaliana na huyu atakaa hapa, huyu atakaa hapa?
Ya nadhani kazi ya mtu waga inamuonesha kwamba huyu mtu anastahili kukaa hapa, ijapokuwa kuna mtu anaweza kasema eti kwamba huyu mtu astahili kukaa hapo. Kwanza nataka kuwajulisha watazamaji wote kwamba unajua tunzo inatolewa kufuatana na mtu anavyofanya kazi yake. Kuna mtu anaweza akatoa mwimbo mmoja kwa mwaka, huo mwimbo ukaiti, lakini kuna vitu ambavyo sisi tunaangaliaga vya kumaanisha kwamba huyu mtu anastahili kupewa tunzo. Aidha huyu mtu astahili kupewa tunzo. Lakini mtu akifanya kitu kizuri lazima apewe tunzo kwa sababu ya kitu chake kina yani watu wamekipokeaje. Kwa hiyo kama tukiwa tumekutanana, lazima mtu akistahili tunzo yake lazima ipewe, kwa sababu sidhani kama unaweza kusema kwamba mtu astahili tunzo na wakati vitu ambavyo anafanya vinaonekana mbele za watu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kukosa tunzo ambayo inamstahili. Kwa hiyo Dafesta kama Dafesta waga tunahakikisha kitu kama hicho kiwepo, kwa sababu ya unajua malalamiko lazima yawepo, lakini tunzo ukishaona mtu anapewa tunzo jua inamstahili, kwa sababu kwanza kura zake, pili tunaangalia tunafuatilia Insta, tunafuatilia social media zake, unaona vitu kama hivyo.
Okay, lakini baada ya hizo tunzo zikifanyika, labda kukosagi wale watu wa kuanza kulalamika, sijui ameonewa, umempatia utunzo ambayo ilikuwa amestahili. Kwa upande wenu kauli kama hizo zikiwatokea, waga mnachukua attention gani na waga mnajifunza kitu gani kama kundi la Dafesta?
Ya uwezo ukamkataza mtu kuongea, kwa sababu kila mtu anaongea kile ambacho anaona yeye kiko sahihi, unaona. Kwa hiyo sisi kama sisi woga tu comment kama hizo lazima ziwepo. Hata nitakupatia mfano wa BET. Watu wengi walikuwa na mategemeo kwamba Diamond Platnumz atapata tunzo ya BET, lakini ilitokea Burna Boy akapewa tunzo. Kwa watu wengi wakalalamika, lakini ile tunzo kutolewa kwa Burna Boy kwenda kwa Diamond ilibaki ni vile vile. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni lazima viwepo, na uwaga tunavisikiliza na tunaangalia kama kweli ilikuwa ni hivi, ya tunafanya marekebisho.
Okay, lakini pia watu wanategemea labda kuna Dafesta ambayo itaandaliwagwa kwa mwaka fulani, alafu mkamchukua msanii labda niseme kutoka East Africa haje kuperform pamoja na wasanii wetu huku Marekani. Huo mpango labda mmeshawahi kufikiria, na kama mmefikiria umefikia mwafaka gani mpaka sasa?
Hiyo ni lazima iwepo, kwa sababu unajua Dafesta kama Dafesta tunataka tu approve watu wrong, kwa sababu watu ambao tunaishi nao wanachukulia kitu kama yani kama ni kitu cha yani kama tunapoteza muda tu, lakini sisi tuna focus na mambo yetu, na lazima tu tunafanya hivyo kuonesha watu kwamba tuko serious na mambo yetu na tunataka tufike mbali zaidi. Kwa hiyo kitu kama hicho sisi tuna yani ni kitu ambacho kiko clear, na mwaka siwezi nikasema kwamba ni mwaka kesho au mwaka ambao unafuata, lakini lazima itakuwa hiyo.
Okay, nafikiri tutakutafuta kwa muda mwingine, lakini labda kuna chochote cha kuambia mashabiki wa Dafesta?
Ya, asante sana mashabiki wa Dafesta. Kwanza nianze na kuwashukuru kwa sababu usipokuwa mtu mwenye kushukuru utakuwa ni mtu ambaye haujui mema.
Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba Dafesta watu hawatusapoti. Tunapata sapoti na wengine wanatuponda, lakini ni kushukuru kwa yote. Kwa hiyo mashabiki wa Dafesta tuendelee kusapotiana. Unajua hichi ni kitu chetu sote. Unaona? Labda leo unaweza ukaniona mimi niko hapa, lakini kesho mwaka ujao utamwona mtu mwingine hapa, hata kwa tena mimi. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana na tuendelee kupana nguvu ili tufike mbali zaidi.